Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, Diamond Platnumz pamoja na familia yake wako Zanzibar. Diamond Platnumz pamoja na familia yake wako Zanzibar. Na hapa bwana, kuna video ambayo inaonyesha wakiwa kwenye ndege. Nadhani hapa wakiwa wanatua sasa pale Zanzibar.
We are going to We are going to We are going to Okay guys, we are going to Zanzibar kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Amani.
Zanzibar. Zanzibar. Zanzibar.
Kidogo kuchukua watoto. And now we're flying back to Zanzibar. Tahia, she's here as well. Got the whole crew with me. I'm a Platnumz and everybody. So Zanzibar, kesho. We performing live, you already know. Let's have fun. Let's make memories. Let's go, my boy. Let's go, my boy. Ooh, ooh.
Na hapa comment za watu ni nyingi. Nimetoka kuletea video ya kwanza ambayo comment za watu pia zilikuwa ni nyingi. Diamond Platnumz akiwa anasema bwana, tunaelekea wapi? Zanzibar. Na hapa bwana akiwa kwenye ndege wanaelekea wanatua sasa nadhani hapo Zanzibar. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Diamond Platnumz bwana ni baba bora, tuacheni utani. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Watu bwana, mbona watu kila mmoja anamuulizia Dylan sana. Watu wanaulizia Dylan yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba ila Mondi ni mjinga sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Hasa kwamba muelewe Nillan, this is better than Uganda. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mtoto wa Esma yuko wapi jamani? Mbona kama simuoni? By the way yupo. Huyu akaja akasema pia kwamba family, kwa sababu kwamba ila watoto jamani, wanampenda sana baba yao. Yani Tiffah pamoja na Nillan wanampenda sana baba yao. Yakaja akasema Zanzibar kuna miwanja. Alikamisha labda kuna viwanja viwili ujue. Anasema kwamba huwa ni wa VIP ule wa mwanzo ni wapata sote. Hicho kiandika sikijui jamani. Yakaja akasema Zanzibar siku zote ni nzuri kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba this is better than South Africa. Sio kama Princess Tiffah. Yakaja akasema pia kwamba ushamba mtupu jamani. Kwa sababu kwamba ila Diamond Platnumz anajua kutembea na upepo aise. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Dangote family wanaelekea Zanzibar, uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Usikose hiyo mtu wangu. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, comment za waja ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kufunguka lake, kuongea lake kuhusiana na hawa watoto. Huyu akaja akasema kwamba we are going to Zanzibar. Have you been to Zanzibar? Akaja akasema kwamba mtoto mbona mtoto wake na Hamisa Mobetto hayupo jamani. Anasema kwamba au yeye sio Dangote family. Akaja akasema kwamba for the last time Dylan isn't Diamond's son. Yakaja akasema pia kwamba he is not Diamond's son. Sasa kwamba you are late, akaweka emoji ya kucheka. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange na Hamisa Mobetto wakiona hivi wanaumia na kuanza kusonya tu maskini.
Anasema kwamba nao wanawaza mtoto wao angelikuwepo hapo, sema mwana kashtukia game sio mtoto wake. Akaja akasema pia kwamba Dylan anamtenga jamani, anasema kwamba mpaka sio poa, kwa sababu kwamba mpaka aseme tunguli nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba wapi mchizi anamuelewa, kwamba wapi mchizi anamuelewa yule Mobeto, sema mkuu ana wivu kwamba anataka kunyenyekewa. Okay. Akaja akasema pia kwamba hiyo miguu ni kopi kabisa, kwa sababu kwamba the icon Diamond's family. Yakaja akasema kwamba mungetupa na ratiba nzima kwamba Lion anapanda saa ngapi, kwamba Nylon eti Nylon Lion anapanda saa ngapi, milango inafunguliwa saa ngapi, wengine tunatoka Dar es Salaam haujui. Yakaja akasema kwamba every time where is Dylan? Anasema yule sio mtoto wa Diamond jamani. Guys, hebu mwacheni Diamond Platnumz enjoy na watoto wake halali. Hasa kwamba aoneshe upendo wa baba kwa watoto wake halali. Hebu acheni maswali yenu ya kijinga kila time. Sasa kwamba nendeni mkaulize mama yake biological father wa Dylan ni nani. Yakaja akasema pia kwamba you are welcome to Zanzibar Diamond Platnumz. Yakaja akasema pia kwamba hivi mtoto wa Mobeto sio wake. Yakaja akasema kwamba sio wake, sio wake ndio. Kwa sababu kwamba yani hadi mwendo ni wanasibu kabisa. Kwa sababu kwamba mbona umemwacha mtoto mmoja mkuu yule wa Hamisa Mobeto. Yakaja akasema kwamba private jet iko wapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba nimependa sana Diamond Platnumz alipogeuka nyuma akamuona Nasibu Junior anapata shida kupanda ngazi. Akamaliza chap. Hongera kwa kuwa baba bora, hongera sana ise.